Maelezo hayo hasa kuhusu gadi zilizoko hapa mbele au zinazoshiriki. Hope Dagaa, wewe Luteni Hope Dagaa, ni nini hicho? Mimi sielewi, ukiniambia kwamba unafahamu kuhusu sijui gadi, sielewi mimi.
Gadi ni vile vikundi ambavyo vinapita mbele ya jukwaa kuu la mgeni rasmi ambavyo vimekaa kama vikundi zile, kwa Kiswahili kingine au kwa namna nyingine ya kijeshi sisi tunasema gadi.
Aha, sawa sawa. Na hiki tunachokiona hapa ni kitu gani? Kuna picha tunayoiona hapa mbele, mimi sijui ni nini au inaashiria nini hapa?
Hicho ni kikundi cha bendera. Hicho ambacho kilipita pale ni kinaitwa kikundi cha bendera. Kuna bendera ya jeshi, kuna bendera ya rais.
Sawa sawa, ni Luteni Hope Dagaa ambaye ni afisa habari kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Sawa sawa, tuko naye hapo, lakini pia tuko na Eshe Mwidini. Kama unavyoona idadi ya watu hao ambao wamejitokeza ama kwa hakika kwa wingi toka mapema sana saa 12, unasema Luteni, ulikuta idadi kubwa ya watu tayari wameshafika majukwani hapa.
Hasa juu saa 12 kulikuwa kote kumeshajaa. Kuanzia saa 1:00 watu wakawa wamesha chini wameshaanza kujaa vile vile.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa hapa uwanjani ni Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Chande.
Sawa sawa, ni miongoni mwa wageni ambao wanaendelea kuwasili hapa. Lakini nilichokuwa naeleza ni kwamba taifa hili limepitia katika historia ndefu. Kabla ya uhuru jitihada mbalimbali zilifanyika. Huyo ndio Jaji Othman Chande, jaji mkuu akiwasili naye kuungana na wageni wengine ambao tayari wamekwisha kuwasili hapa viwanjani. Taifa hili limepitia katika historia ndefu. Historia ya kudai uhuru haikuwa lele mama, haikuwa nyepesi. Watu walijitoa, watu walijichangisha chochote walichokuwa nacho kuhakikisha kwamba harakati hizo zinaungwa mkono za kujikomboa.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hivi sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa.
Na mengi zaidi yamefanyika. Miongoni mwa harakati hasa au yale yaliyofanikisha juhudi mbalimbali hazitoweza kusahaulika, hasa zilizofanywa na viongozi mbalimbali wa vyama vya TAA na chama cha TANU, chama cha TAA na chama cha TANU. Na miongoni mwa majina mbalimbali kama kina Abdulhamid hawatosahaulika. Lakini pia kina Ali Sykes ni miongoni mwa majina ambayo hayatasahaulika, yanakumbukwa. Watu kama kina Bibi Titi Mohamed pia ni miongoni mwa majina ambayo katika uhuru wa taifa hili yalipata kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha ndoto ya kupatikana kwa uhuru wa taifa hili inatimia. Na ninakumbuka kwamba mtu kama Bibi Titi Mohamed, mmoja pia kati ya umahiri wake ni ule utunzi wake, kwamba alifanikiwa, aliweza kutunga wimbo ambao alikuwa akiuimba, na wimbo wenye matumaini, wenye hamasa na matumaini kwamba hakika uhuru Tanganyika tutaupata, kwa sababu kila mtu alikuwa amechoka na maisha ya ukoloni. Maisha ya ukoloni siku zote yanakuwa ya kufanya kukosa uhuru. Unapokuwa katika maisha ya kubanwa, maisha ya kupangiwa kila kitu, wewe huna maamuzi, ni maisha ambayo ama kwa hakika hakuna anayependa kuishi katika maisha namna hiyo. Na ndio maana jitihada mbalimbali kupitia kwa viongozi mbalimbali waliokuwepo, lakini na wananchi pia wa kawaida walijichangisha kuhakikisha kwamba ndoto ya kupatikana kwa uhuru inafanikiwa. Majina kama kina Paul Kimiti, majina kama kina Paul Bomani, pia majina kama yale hayatosahaulika.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bado tunaendelea na utambulisho wa uongozi wa gwaride.
Koo kama hizo.
Gari namba 4, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania nchi kavu wanawake, inaongozwa na Captain Flora Bosco Chuma akisaidiwa na Luteni Ruth Abedi Ngoda pamoja na Luteni Gertrude George Mndolwa. Sameja wa gari ni afisa mteule daraja la pili Jenny Isnika Alexander. Mratibu wa gari ni Meja Penina Anthony Igwe. Gari namba 5, Jeshi la Kujenga Taifa wanaume, inaongozwa na Captain Felician Nyangara Ndangezi akisaidiwa na Luteni Eric Gabriel Mbogoye pamoja na Luteni Usu Abdul Majuto Kitaka. Sameja wa gari ni afisa mteule daraja la pili Omari Fataki Mohamed. Mratibu wa gari ni Meja Emmanuel Rafari Kukula. Gari namba 6, Jeshi la Kujenga Taifa wanawake, inaongozwa na Captain Gaudensia Joseph Mapunda akisaidiwa na Luteni Usu Martina James Simba pamoja na Luteni Lamba Ibrahim Barama.
Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Nazimize Silwimba Wilson. Mratibu wa gadi ni Meja Neema Joseph Mgaya.
Ni utaratibu huo, ni ratiba ya kile kinachofanyika, kile kinachoendelea na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika katika sherehe hizi za miaka 55 ya uhuru wa taifa hili. Nipo kama nilivyotangulia kukueleza awali kwamba timu hii tumejikamilisha hapa. Nipo na Hope Daga, Luteni Hope Daga ambaye ni afisa habari kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia tuko pamoja na Eshe Muhidin. Ni timu ya watu watatu ambao ama kwa hakika tumejiandaa vya kutosha kukupa elimu, kukuhabarisha, kukuelimisha yale ambayo umekuwa huyafahamu, umeyasahau. Mbele yako unachokiona ni vikosi mbalimbali vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Luteni Hope Daga, ili neno lako ni kitu gani hapo? Ni kikosi gani hicho?
Hivi ni vikundi, sio vikosi, ni vikundi. Kile ambacho kilikuwa mwanzo ambao wamevaa nguo nyekundu, wao wanatoka kamandi ya jeshi la nchi kavu, ndivyo ambavyo huwa wanakaa pale. Lakini pale ni kwamba tu wamekaa, wako tayari kabisa kumsubiri rais na amiri jeshi mkuu kwa sababu ya kuendelea na taratibu zingine za masuala ya paredi pamoja na kukaguliwa na vitu kama vile.
Ndio, sawa sawa. Naona pia kamera nayo inaona kwamba chochote kile kinachopita hapa tusikiache, tuoneshwe. Hapo ni idadi ya watu wanaopanda huko majukwani. Inaonekana kwamba sasa wengine wanaona kwamba wacha wasimame huku, labda huenda nafasi zimekosekana katika viti vya kukaa, kwa sababu tayari idadi kubwa ya watu wamekwisha kufika hapa uwanjani. Idadi ya watu inaendelea kuongezeka tu, kuongezeka kuja. Kwa nilikuwa nakueleza kwamba miongoni mwa watu ambao ama kwa hakika wanakumbukwa na historia ya taifa hili zaidi katika harakati za kudai uhuru ni pamoja na majina hayo niliyokueleza kama kina Abdul Wahid Sykes, lakini pia majina kama kina Ali Sykes ambao hao walikuwa ni ndugu, lakini pia bila kusahau majina kama kina Bibi Titi Mohamed ambao hawa kwa hakika wanakumbukwa, na kuna mtaa pia hata wa Bibi Titi Mohamed hapa jijini Dar es Salaam wanakumbukwa zaidi.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa uwanjani.
Lakini mojawapo pia kati ya yale ambayo mama huyu anakumbukwa hasa Bibi Titi Mohamed ni jitihada zake na umathubuti wake hasa mpaka wa kuamua kutunga wimbo, kuhakikisha wimbo wa kuhamasisha, wimbo wenye matumaini. Na wimbo huu miongoni mwa maneno ya wimbo huu, kabla ya kukueleza wimbo huu, namwona hapo anayewasili sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa pamoja na waziri wa nchi katika ofisi ya Rais anayeshughulikia masuala ya wanawake, ajira na mengineo mengi pia, ndio wanaowasili hapo. Lakini pia hapa nilikuwa nikikujulisha kuhusu jitihada hasa na umahiri wa Tatu binti Mzee Bi Hawa Maftah Bi Titi Mohamed. Jina lake hasa hilo ni Tatu binti Mzee Bi Hawa Maftah Bibi Titi Mohamed. Huyu mama, moja kati ya kile ambacho hakitosaulika au ambacho wengi wakifahamu hasa ni jitihada zake mbalimbali. Mathalan, alikuwa na Mwalimu Sakina Arab na wanawake wengine wa mjini Dar es Salaam ambao walitia moyo hasa katika nyimbo za Lele Mama. Waziri Mkuu akisalimiana na wageni wengine, viongozi wengine ambao tayari wamekwisha kufika, Rais mstaafu wa Zanzibar Aman Abeid Karume na amesalimiana pia hapo. Sasa anasalimiana na Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hivi sasa ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein.
Baada ya mara baada alivyomaliza kusalimiana na Mzee Ali Hassan Mwinyi, sasa anasalimiana na viongozi wengine. Huyo ni spika mstaafu pia naye wabunge Pandu Ameir Kificho aliyesalimiana naye. Huyo pia hapo ni makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Philip Mangula na viongozi wengine mbalimbali ambao tayari wamekwisha kufika hapo. Nilikuwa nakuelezea kuhusu hasa umahiri wa Bi Titi Mohamed. Walikuwa na jitihada mbalimbali pamoja na baadhi ya wanawake wengine kuimba nyimbo za kutia moyo, nyimbo za hamasa kama zile za Lele Mama katika kwaya ya TANU, nyimbo ambazo zilihamasisha watu kupita maelezo. Kwa mfano, naweza nikakukumbusha kwamba kuna nyimbo moja ilikuwa ikiimbwa hivi, Sasa mimi sikumbuki sauti hiyo. Eshe, labda baadaye unaweza ukatuimbia wewe, kwa sababu ni kina mama mnajua sauti zenu hizo. Hebu tueleze hapo.
Baadaye tutauimba huo wimbo Gabriel, maanake sasa inabidi tutafute sauti za kuimba. Naam, ni miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara. Kwa sababu unazungumzia wanawake, naweza kuthubutu kusema kwamba walikuwa na mchango mkubwa, sio Bibi Titi Mohamed peke yake, kulikuwa kuna wengine wengi tu ambao walijitoa kweli kweli katika mapambano ya kutafuta uhuru. Na inasemekana enzi hizo ambapo mimi na wewe Gabriel hatu